Wapi makofi ya Uhuru Kenyatta?
Siasa za Jubilee hii leo zilielekezwa katika kaunti tatu nchini.
Uhuru Kenyatta ni rais mwema, siye na ubinafsi.
Rais Uhuru Kenyatta na kikosi cha Jubilee wakianza kampeni zao katika kaunti ya Laikipia kwa kuzuru mji wa Nanyuki.
Wapi nduru ya Uhuru Kenyatta?
Rais akichukua fursa hiyo kuwaonya wale wanaopanga kusambaratisha uchaguzi pamoja na wale wanaovamia maafisa wa IEBC katika warsha zao za mafunzo.
Yule ambaye atadhubutu kuharibu uchaguzi, kupiga maofisa wa uchaguzi, atachukuliwa hatua, awe ni nani, awe ni nani, awe ni nani.
We cannot continue to play around with the future of our country and our children. It is time the country moves on.
Rais akishikilia kuwa uchaguzi utafanyika kama ulivyopangiwa na kwamba hatahusika katika mazungumzo yoyote ya kubadilisha uamuzi wa Wakenya na kuwa kujiuzulu kwa Kamishna Roselyn Akombe hakutazuia uchaguzi huo.
Hakuna mambo ya kukaa kwa boardroom ati tugawe serikali hapa, ati uingie nusu mkate kwa sababu umelete fujo.
It doesn't matter how much you demonstrate. It doesn't matter how many conditions you give. It doesn't matter how many resignations. We are ready and Kenya is ready for election on the 26th because Kenya cannot be held hostage.
Dada yangu Akombe, kule huko Marekani, you are very lucky, my sister, you have a second home. We want to remind you that the majority of Kenyans hawana privilege ya dual citizenship.
Semi sawia zikiendelea katika mikutano mingine iliyoandaliwa katika kaunti ya Baringo na Trans Nzoia, ambapo waliwarai wenyeji kuwaunga mkono wakati wa uchaguzi wa marejeo.
Tunawaomba kura yenu, tupige kura, tuweze kuunda serikali, tuendelee na maisha.
Nobody should tell us unless you have this meeting or that meeting, this election will not happen. This election will happen because the Constitution says it will happen.
Mapema Rais Kenyatta aliwahimiza Wakenya kuliombea taifa wikendi hii na kusema kuwa taifa litaadhimisha siku ya maombi Jumapili kuombea umoja wa taifa na kusameheana.
Let us rededicate our nation to him. Let us ask him to abide with us and to guide us, both in this period and in the time to come.
Rais aliyasema haya alipokutana na viongozi wa makanisa katika ikulu ya Nairobi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.